Wao. Ulimwengu ni wa Mungu. Alipoumba mbingu na akaumba na dunia, akavitakasa na akaweka in motion what must happen. Shetani alipotupwa kutoka juu, alitupwa akaja hapa. Dunia haina makosa, iko tu vile Mungu aliumba. Lakini yule aliyekuja hapa ako na uwezo wa kuconfuse watu, kwa sababu hapa ndio mahali mtihani mkubwa upo. Kwa hiyo unapokuja hapa, Ayubu alisema, Yefta akasema, nilikuja bure, nitarudi bure. Bwana asifiwe. Hata hii nyumba siku moja nitaiwacha. Hata hii makanisa siku moja, hata cheo chako siku moja nitaacha. Lakini ukielewa unaelekea wapi, hutakuwa na shida. Kwa sababu Mungu amekuleta hapa sio kuharibu, amekuleta hapa uweke kitu tofauti, uache dunia. Kwa sababu utaulizwa, ulipokuwa duniani ulifanya nini? Unafaa uwe na answer na evidence ya kwamba ulikuwa hapa and you left a mark. The mark you are leaving, is it a proper mark that will be historically remembered, spiritually remembered? It is up to you. Kwa hivyo kuwa hapa kwa ulimwengu si mzaha. We are sojourners. In proper English says we are sojourners. We are on a journey. Some of us wamepewa. Utoke kwa kuwa kiumbe chake uingie katika mlango wa kuwa mtoto wa Mungu. Mmenielewa that theology?
Yes.
So sisi tuliumbwa na Mungu. Kiumbe cha Mungu chochote usikidharau. That is now number one. Viumbe Mungu, Yesu alisummarize all the 10 commandments in two. The first four akasema umpende Mungu wako na moyo wako wote na nia yako yote na kila kitu uko nacho na nguvu zako zote. Number two, umpende mwenzako vile unavyojipenda mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
10 commandments summarized by Jesus. Jesus ndiye alikuja akatuambia mahali tunaenda. Wale wa zamani walikuwa wanahubiri tu, lakini hawakutueleza wale wanakufa wanaenda wapi. Kwa sababu walikuwa wanashangaa, hatujui kama roho zao zinaenda kuzimu ama hatujui kama roho zao zinaenda juu baada ya kuzikwa. Kwa sababu wanyama wakifa wanazikwa kama binadamu na wanasahauliwa. Hata binadamu akifa. Sasa Yesu akaja akamwambia, hapana, mmeuliza swali hili kwa muda mrefu sana, lakini nataka kuwapa jibu. Jibu ni kwamba ukifanya mema utaurithi ufalme wa milele, na kifo kwako si kifo, ni mapumziko, unalala. Amen. Kwa hivyo tuko hapa to serve God of Israel, Mungu ambaye aliumba, Mungu ambaye matokeo ni mazuri, Mungu ambaye Israeli imekuja kutufundisha vile tutaurithi ufalme wa mbinguni. Hatukuja hapa tujifunze mambo ya Israeli tuishie hapo. Israeli ni mlango na ni barabara ya kutuonyesha mahali yanafaa twende. Kuna barabara ukichukua utapotea, kuna barabara ukichukia utafika mahali unafika. Kwa hivyo Waisraeli, sisi Mungu ametupa ukuhani ambao inafaa tutumie ukuhani huu ili iwe barabara yetu, nguzo yetu ya kufanya ukuhani kwa wengine. Ni kibali cha Mungu wa Israeli kuwa kuhani, na ndipo mko na kanzu hizi. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ni Mwisraeli ni kuhani, lakini kati ya hawa Waisraeli kuna wale nimewapa mishipi kala tatu kuonyesha kwamba wana majukumu yao tofauti na makuhani wengine ambao wako na kanzu nyeupe tupu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usimwonee mwenzako wivu kwa sababu amepata kala tatu. Na nikasema nguo ya watu wote inakuwa kama hii, lakini mishipi ndio nitabadilisha kuonyesha cheo cha aina tofauti. Kwa hivyo ukiwa kuhani, kuanzia kwa Ijumaa, kijiji, assembly mpaka kwa headquarter, tutakuwa na uniform ya kwanza ile mzee alitupa kwa ajili ya mambo ya ukuhani. Na hakuna mtu anakosa kazi kwa Israeli. Hata kama ni kuhani uko kiwango gani, ukifa tutakuwa na mzee wa kijiji atakusimamia. Na inafaa awe ni already ameshabarikiwa kuwa kuhani. Akikuguza kabla tuje kuja kutoka Nineve, iwe ya kwamba umeshabarikiwa, umewekwa kwa mstari na mzee wa kijiji ambaye pia ni kuhani. Bwana asifiwe. Sasa makosa yako wapi? Nikisema mzee wa kijiji afanye kazi ya ukuhani, wengine mnakasirikia nguo hii, na mimi ndio niliwapa, na mimi sijakasirika. Unaona? Bwana asifiwe. Hasira ni ya nini? Bwana asifiwe. Unakasirikia nini? Kazi hii tutafanya tawacha. Biblia inasema wavunaji ni wachache. Sinasema hivyo? Wavunaji ni wachache. Hata.